Alexander TV for professional update.
Bwana Yesu asifiwe.
Inda inda inda.
Haleluya. Kabla ya yote, niombe watu wote kwa heshima ya marehemu na kwa heshima tulivyoishi naye kwenye kijiji chetu, wote tuweze kusimama dakika 2 za ukimya kwa kumwenzi.
Dogo tulie, dogo tulie.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndiyo, kwa upande wa kijiji ni kwamba tunasema asante kwa wote, wa baba, wa mama, vijana, wasichana kwa wavulana, wazee, majirani na wanafamilia wa mbali na karibu, ambao mliweza kusikia taarifa ya kwamba tumempoteza kijana wetu ambaye tulimpenda, alitupenda na alitufanyia mambo mengi ambayo hatuwezi kuhesabu kwenye kijiji. Mkaziacha shughuli zenu mbalimbali ambazo mlikuwa mmezipangilia kwa muda wa siku hizi 5 ambazo tuko tuna gaagaa chini tukiweza kuwa na majonzi na simanzi. Hatuna cha kuwalipeni ila Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio atakwenda kuwalipa. Bwana Yesu asifiwe. Na niombe ya kwamba tabia hii ya kupendeza, tabia hii ambayo inatiana faraja na matumaini isiishie kwa wanakaa tu, tuweze kuendelea na hali kama hii hata kwenye familia zingine, kwenye vijiji vingine, ili tuendelee kudumisha umoja na ushirikiano wetu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi, kwa upande wa maisha ya marehemu ni kwamba huyu ambaye mna Monga, sisi tulimfahamu kwa jina la utani Konde Boy. Ni mtu ambaye kwa kweli mkiangalia nyuso za kae zote ni kwamba tuna simanzi kubwa sana, tuna majonzi na manunguniko kwa kuweza kumpoteza kijana huyu, kwa sababu ni mtu aliyetufaa sana, na kuzaliwa pamoja sio kufaana.
Avyo manga.
Sisi tunasema ya kwamba pamoja na kuwa tumezaliwa kwa familia za karibu na za mbali, lakini ni mtu aliyekuwa wa muhimu sana kwenye kijiji chetu, na mpaka miaka 5 iliyopita tuliweza kupiga kura kwenye kijiji. Ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 6 2019, tukaweza kumchagua yeye kuwa mwenyekiti wa kijiji kwa upande wa vijana. Ni mtu aliyekuwa mchangamfu sana, ni mtu aliyekuwa mchapakazi, mtoto mwenzake, mkubwa mwenzake, na lolote ninapomwambia, nikimpigia simu hata kama amelewa, hawezi kukujibu mambo ya kijinga kwamba nimechoka au ni usiku Au ni wakati fulani napanga mipango yangu. Taule shida DEVille no eta vivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mpango wa Mungu hauna wa kuuliza maswali wala mrekebishaji. Ameona iwe hivyo, basi vyote ni vyake. Tumempoteza Konde Boy, lakini hatutasahau wema wake aliyoutendea KE na jeunesse kwa ujumla. Hata mnapoona hiyo ambayo imemfunika hapo na yote yaliyofanyika kwa ajili ya kumshindikiza, ni umoja wa vijana wa KE, umoja wa timu ya maendeleo, umoja wa rafiki zake ambao wako huko nje, na ushirikiano na mshikamano wa kijiji. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunakwenda kumshindikiza, lakini hili pengo Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiyo anajua ataziba na nini, kwa sababu ndivyo alivyopanga. Naona kama kidogo nimeishiwa kwa ajili ya huzuni. Niombe kama kiongozi wangu yuko hapa Dezone aweze kuja, labda kama ana mawili matatu ya kuongea aweze kusogea ili aweze kuhutubia mkutano, alafu nitaongea baadaye hurka na hali nilionayo itakapoweza kutulia. Bwana Yesu asifiwe. Niombe kuwaambia ya kwamba kama mnavyoona Konde Boy, jina lake maarufu lakini la kifamilia mtalisikia vizuri, Munga alikuwa kipenzi sana cha KE na vijana wa KE walioko nje ya kambi wameipatia pole familia kwa haya ambayo yametusibu bila kutarajia.
Yesu. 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 Yesu.
Wameipa pole kijiji, wamepatia pole timu yetu ya kijiji inayoitwa Maendeleo FC. Wasema ya kwamba tuweze kulia kwa matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi niombe kusimamisha kwanza wageni ambao wamekuja kutuliza hapa, viongozi wenzetu wa vijiji mbalimbali wa kambi ambao wamepata taarifa hii wakaja kuomboleza pamoja na sisi, wasimame waweze kupungia mkono mkutano ambao umewazunguka.
Yesu. Amen.
Karibuni viongozi.
Amen.
Asanteni sana. Asanteni sana. Baada ya hayo napenda kuwatangazia ya kwamba vijana wetu wakae kwa heshima ya kijana wetu ambaye ametuacha, mwenyekiti wa vijana, ndio walionunua hiyo jeneza, na hayo yote ambayo yameandaliwa hapo ni wao wamefanya jitihada hiyo. Hivyo basi tuwapigie mikono kwa sababu ni kitu cha kupendeza sana. Na baada ya vijana wetu kufanya hivyo, wako vijana junior ambao wamezaliwa mukaa mu mwaka wa Demila, na wao wanasema ya kwamba hapana, Papa DEVille, tunaomba tukutangazie ya kwamba huyu aliyekufa alikuwa analala nje kwa ajili ya KE, alikuwa analala nje na kushinda njaa na kwenda huko na huko, kuacha mipango yote ya familia yake, akaja kujiunga na timu yetu ya maendeleo. Hivyo ni waombe wana maendeleo wote msimamo sehemu mlipo, msimame. Maendeleo FC msimame. Okay, asante. Hao ni wenzake alioshirikiana nao kwenye kijiji kwa kuweza kudumisha timu yetu ya maendeleo. Na miongoni mwao wako vijana wengine ambao wamezaliwa humu mwaka wa Demila, wanasema na wao ya kwamba familia msihangaike, kesho watahudumia familia hapa kwa chakula kesho asubuhi mpaka jioni. Bwana Yesu atukuzwe sana. La mwisho, wote mlioko hapa, ndugu jamaa na marafiki ambao mmekuja kujiunga na kijiji cha KM kwa kumshindikiza mwenzetu mwenyekiti Konde Boy, niombe ya kwamba tutakapoenda kumshindikiza kule ambapo ametutangulia malaloni, wote turudi tena hapa tulipo. Kuna kidogo ya mchele, kuna kidogo sijui ya nini, makande na nini wameandaa kwa ajili yenu baada ya kuzika.
Tutaweza kuambatana tuweze kutumia hiko kidogo kilichoandaliwa na kijiji. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante kiongozi, ubarikiwe. Asante.
Alexander TV for professional update.